Technician wetu utarudi ile namba verse 12. Nataka tu kusema na kanisa juu ya moto katika madhabahu. Walawi ambao tunaita Leviticus walikuwa wakifanya kazi kwa madhabahu, lakini kuna watu walikuwa wanaitwa makuhani. Naposema makuhani ni wale watu sasa, kama vile kanisa, kuna watu wamekuwa chosen, wamekuwa wamechaguliwa kufanya kazi kwa madhabahu. Ile kazi mnaona, ile kwaya mnaona, ile kazi yoyote ambayo wanaifanya ya madhabahu hii, hao ni makuhani waliopewa kazi ya kuifanya kwa madhabahu, kwa altar. Kwa kizungu inaitwa altar, ambayo hii ndio madhabahu. Sasa kuna maelezo walikuwa nayo, walijua kwamba madhabahu lazima moto uwake na huu moto usizimike, maana utakapozimika yawezekana kuna kitu, wakati dhabihu zitakuwa zimekuja, hakuna ambacho kitaweza kuteketeza zile dhabihu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka unipate vizuri. Sasa kazi yao ilikuwa ni kuhakikisha, kuna penye tumesoma asubuhi, kila siku asubuhi ilikuwa ni kazi ya makuhani kuhakikisha moto unawaka katika madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Maana moto ukiwaka katika madhabahu, kuna uponyaji utapatikana kupitia kwa huo moto ambao unawaka katika madhabahu. Haleluya. Sasa in the spiritual realm, ili uelewe madhabahu haya yanahitaji kutunzwa. Wale wanaohudumu kwa madhabahu wanahitaji kujua kwamba kazi hii amepewa kuhudumu, anapasa kuwasha moto, hapasi kuachia moto ukazima. Haleluya. Inasema kwamba sasa walikuwa wanaleta sadaka za kuteketezwa, dhabihu zilikuwa zinaletwa za kuteketezwa. Asubuhi nikawa na tafakari sana, nikawa najiuliza, watu wa mataifa, watu wasiojua Mungu, watu walioko nje, wale ambao hawajamuelewa Mungu, kuna madhabahu na umepata wameyasimamisha, na hayo madhabahu huwa lazima yanatolewa sacrifice. Ndio maana unaona inapofika kama sasa hivi vile tunaenda mwezi wa 12, kuna sacrifice nyingi zinatolewa. Ndio unaanza kusikia ajali zinaripotiwa nyingi sana. Si kwamba hizi ajali huwa ni kawaida, ni muda ambao sasa watu wanataka kutoa sacrifice kwa kile ambacho wamewezeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu ndio tuko nao, ndio tuko nao katika dunia, tumechangamana nao katika kazi zetu, tumechangamana na watu kama hao. Kuna miungu inaweza ikainuka kuliko hata wewe. Haleluya. Naomba sauti iwe sawa kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Nikawa najiuliza, sisi Wakristo ambao tumejua Mungu, Walawi walikuwa wanaletewa madhabihu, zilikuwa zinaletwa kwa madhabahu kwa ajili ya kuteketeza. Unajua kuna vitu vingine vinasumbua watu ambavyo hata si vya kuombea, ni madhabahu yalijengwa ili haya madhabahu yabomoke, lazima utoe dhabihu Ambayo itateketezwa na makuhani kwa moto ambao haujazima, maisha ya mtu yakakombolewa. Haleluya! Mwingine sema, pastor, unasemaje? Mtoto wa Mungu, ngoja nikufundishe. Wale ambao labda wameshawahi kutembea kwa waganga, wale ambao labda wameshafanikiwa wakasikia mtu fulani ameenda kwa waganga, huendi hivi hivi, lazima unaenda na sacrifice. Lazima unasikia mtu mganga anakuambia leta kuku, leta ng'ombe, leta mbuzi, ili yale madhabahu yawe na uzito, yafanye kitu. Lazima kuna dhabihu inatolewa. Bwana apewe sifa. Sasa sisi tumejua Mungu aliye mwaminifu, aliye wa kweli. Unajua watu hao ndio tunapigana nao katika biashara zetu, tunakutana na watu kama hao katika shughuli zetu, wanatuma watu kama hao. Kama hujawahi kuamini, ona watu wengi walio na biashara. Wakati mwingine kuna vitu wanakutana navyo kwa biashara yao mpaka wanashangaa. Haleluya! Wakati mwingine utapata vitu vimefungwa, vimerushwa sehemu yako ya kazi. Wakati mwingine utapata vitu vimerushwa hata kwa compound yako. Hiyo ndio roho tunapigana nazo. Haleluya! Sasa ili tuwe huru, madhabahu wakati yanawaka, kuna kitu tunapasa kuweka dhabihu ya kuteketeza kwa sababu ya maisha yetu, kwa sababu ya huduma zetu. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Walawi waliutunza moto, wanautunza kwa maombi. Maombi hayako katika kila siku asubuhi wanakuja. Ngoja uone kanisa la Mungu pale tunapotelea. Wewe ambaye ni Mungu amekuappoint kusimama katika huduma, hata ona muda unaokuja kanisani. Wewe ambaye ni kuhani unayepasa kuwasha moto kwa madhabahu, ona muda unaokuja kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi kuna ufunuo nimeupata mkubwa. Ndio maana kama sio kitu kimenichelewesha, lazima nifike kanisani. Sio vizuri wageni waje watutangulie. Kuhani unatanguliwa na mgeni kanisani. Haleluya! Sisi ndio tunakuja, tunawakaribisha, tumeshawasha moto kwa madhabahu. Ndio maana shida zote zikija, watu wakija na majini, wakija na mapepo, tumeshawasha moto, lazima utateketeza madhabahu yao. Haleluya! Hicho ndicho nazungumzia. Na moto huu haukuwashwa na kuhani mmoja, ni makuhani waliwasha moto. Kuna madhabahu, ngoja nikusaidie. Hata kuna madhabahu mengine utaenda. Siku moja nikawa nashare na mchungaji mwingine, namwambia kwamba si kanisa zote kuna moto kwa madhabahu. Ni get me right, ulipate vizuri. Na si madhabahu yote Mungu anahusika. Hakuna hiyo, nipate vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini watu wameisha jisahau? Wamesahau wajibu wao, wamesahau kile ambacho walipata kufanya kwa madhabahu, ili madhabahu yawe na nguvu, yanene baraka kwa watoto wake. Haleluya! Kanisa linenewe baraka, kanisa lisikae hali ya ugumu. Bwana bariki washirika, Bwana bariki familia zao. Kile unachoshika lazima kinabarikiwa, maana kuna moto umetunzwa katika madhabahu. Haleluya! Moto ukiwaka kwa madhabahu, dhabihu unayoitoa lazima kuna kitu inazungumza. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka unipate, ona makanisa mengi yalianza miaka mingi. Naposema hivyo sio kwamba mimi najivuna, nataka ujue kuna madhabahu Mungu hayuko. Miaka inaenda, kanisa liko pale pale. Miaka inaenda. Mungu wetu ni Mungu wa kuongeza, sio Mungu wa kupungua, ni Mungu wa kubaki kila siku, kila wakati. Haleluya!
Introduce ibada mbili kwa sababu ya watu, tukagawa ibada zikawa mbili. Jamaa mmoja akaja na roho ya unabii. Siku hiyo tulikuwa tumeenda, siku ile tulikuwa tumeenda na Mr. Matinde kule Meru. Nikiwa njiani nikirudi, sijui hiyo Sunday nilitupata kwa njia kama si ile ugeni wako. Jamaa kaleta unabii kanisani, kasema Mungu amesema ibada hizi zisiwe mbili, irudi iwe ibada moja. Nikapigiwa simu na washirika, kaniambia, "Pastor, kuna unabii umeletwa kanisani kwamba hizi ibada mbili, Mungu amesema iwe moja." Nikafikiria, unajua wakati mwingine ukijua Mungu ni vizuri sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nikajiuliza, Mungu wetu si Mungu wa kupunguza, ni Mungu wa kuongeza. Haleluya! Na Mungu wetu sio Mungu wa michafuko, ni Mungu wa utaratibu. Nikasema hiyo sio sauti ya Mungu. Najua shetani anaweza kutumiwa alete unabii kwa kanisa, watu wasipojua kuwasha moto, unabii unaweza ukaletwa ukalibomoa kanisa. Haleluya! Sasa mimi nikasema huo si unabii wa Mungu. Tangu tumeanzisha service hizi kuwa mbili, tangu tunaanza saa 11 mpaka leo ni miaka imeenda zaidi, na ninazidi kuona Mungu akisimama na kanisa lake. Haleluya! Watoto wa Mungu, tumepewa wajibu wa kuwasha moto. Wewe ambaye ni kuhani, wewe ambaye Biblia inakutambua kuhani katika madhabahu, simama katika position yako. Simama ukiwasha moto kwa kanisa. Haleluya! Simama ukilitetea kanisa la Bwana, maana wapo wengi wasiotaka kuona hata ministry ya Hosana inaendelea, lakini wale wa makuhani walioelewa wajibu wao wamewasha moto. Moto huu unateketeza mambo yao, unateketeza vinywa vyao, kanisa linasonga. Haleluya! Utakuwa unasikia wengine wanasema, kwani Hosana inafanyaje? Wamesema maneno yao, lakini kwa sababu kuna kuhani wamejielewa, kuna kuhani wameelewa wajibu wao, wanakuja kwa madhabahu wanasema, Bwana, tunawasha moto kila wakati, chochote kikiinuka, teketeza kwa nguvu zako, madhabahu yote, ila zote teketeza kwa jina la Yesu. Ndio maana mama amekuwa na ushuhuda leo, amesema mtoto alisumbuka, lakini alipokuja kaombewa tangu Jumapili, wale ambao mlikuwa ibada, sijui tuliomba kwa ibada, tulimwombea kwa ibada gani? Ile ya mwisho, ile yule binti mweupe. Baada ya kuombewa, kuna nguvu katika madhabahu. Haleluya! Kuna nguvu katika madhabahu. Madhabahu yanateketeza, yanavunja vunja, tunakatakata kila connection, tunavunja vunja kila roho zilizofunga maisha ya watoto wa Mungu ili wasiendelee kupitia kwa madhabahu haya, zikatike katika jina la Yesu. Ndio hiyo anasema sasa, tafakari wewe, si moto tuwashe hapa, si moto, si tulete kuni sasa kuweka hapa. Haleluya! Tumekuwa na makuhani hapa watu nane, tulikuwa tunaomba. Kuna kitu nilipata nikatangaza maombi, watu hawakujua. Haleluya! Kuna vitu tumekuwa tukiombea, siwezi labda hata kushare na wewe, lakini Mungu wakati ametoa kengele kwamba kaeni katika maombi, ako na sababu yake. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe kuhani, washa moto wa madhabahu. Haleluya. Toa Dhabihu za kuteketeza kwa madhabahu. Unajua kuna magonjwa mengine haina haja hatuombewe. Haleluya. Kuna tatizo zingine haina haja hatuombewe. Siku moja tukiombea dada fulani Nyanguge, baada ya yule dada zile nguvu za giza zimemwangusha chini, tukimwamuru, tukiziamuru ziende, zimwachie, zikasema hatutaenda. Nikauliza kwa sababu gani? Kuna vitu vyetu, kuna mbuzi zetu walikula, kwa hivyo hatutaondoka mpaka vitu vyetu vilivyofanywa. Bwana Yesu apewe sifa. Madhabahu yana nguvu. Tuone, fanye hivi. Haleluya. Sasa ikawa nasema hivi, sisi tunakutana na watu kama ukompiti nao. Unakutana na mtu anatembea mkononi kuna chuma imekunjwa. Usifikiri hiyo chuma ni ya bure. Wale ambao ni Wakuria, si mnaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Amekunja ako nayo kwa mkono. Ndio maana ukitaka kujua watu wote wanaofanya biashara ya halali, ona hata vitu wanavyovalia kwa mikono yao vitawadefine. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tuko na Mungu ambaye anasema kwamba yeye ni moto ulao, moto uteketezao, moto uvunjao kila madhabahu. Ni simba wa kabila la Yuda aliye hai. Haleluya! Huyu anang'oa kila lango. Siku moja tukawa tunaomba, dada moja akawa amefungwa tumbo lake. Unajua hata saa zingine kuja uone mtu hazai, kuna madhabahu yamesimamishwa. Watu wanasema kwamba sisi hatutaki hata aone miguu ya mtoto, hatutaki. Haleluya! Na hii madhabahu ikasimamishwa, sacrifice ikatolewa. Sasa wewe unatembea, ndio maana unapata mwingine anasikia sehemu fulani unaenda sehemu fulani, naenda uombewe, umewekewa mikono. Unapowekewa mikono kwa muda usione kitu kimetendeka, uliza Mungu kwa sababu gani? Bwana Yesu apewe sifa. Kama vile mwinjilisti amekuwa akizungumza, kuna madhabahu yalisimamishwa. Kuna wengine hata ni madhabahu ya kuteseka, kuna wengine ni madhabahu ya kukaa katika mateso, huwezi kufurahia kile unachokipata. Haleluya! Na Mungu yeye anataka kuvusha, lakini haujajielewa. Ndio maana unapopata fedha, shida inatokea sawasawa na zile fedha uko nazo zinaenda. Unashindwa kuelewa kwa sababu gani hii? Haleluya! Shida inakuja wakati umelima chakula ambacho ungevuna ule na watoto wako, tabu inakuja kabla huja chakula kija kwa unaita mtu unamwambia mahindi hayo, kwa sababu ya shida niliyonayo nisaidie pesa niende nizikanisaidie, yakiwa wewe utavuna. Hiyo si roho ya Mungu, hiyo ni roho ya kukufanya usiendelee. Lakini kwa sababu Mungu ameleta neno hili la madhabahu katika Walawi kwamba moto usizime, ukanene baraka juu ya maisha yako. Haleluya! Sasa ni faida wakati madhabahu yako na moto. Haleluya! Madhabahu yakiwa live, nira zote zitakatika. Haleluya! Unajua kuna watu hata wanaenda kwa sababu yako, wengine wanaenda kwa uganga kwa sababu yako, wengine wanakula viapo kwa sababu ya maisha yako. Usisonge. Tuone mstari wa 13.
Katika ibada hii kuna jambo Mungu alilisema. Mungu alisema anaenda kushuka kwa kiwango kikubwa. Moyo wako uwe wazi, ufungue moyo wako. Kuna mambo unapigana nayo, kuna vitu unapigana navyo. Unapopiga hatua, unapoona umevishinda, vinarudi bado vinakurudisha nyuma. Siku moja nikawa nafundisha juu ya spirit of backwardness. Kuna roho ya kurudisha watu nyuma, haitaki ufanikishe. Haleluya. Wengine ukaconnect kitovu chako, inaitwa kitovu kikawa connected, hakijakuwa disconnected. Sasa chochote wakifanya wanaweza kukuyumbisha, wanaweza kukumonitor. Unajaribu toke, lakini hii spirit bado inapigana na wewe. Lakini Mungu ainuliwe, aliyebadilisha ujumbe huu ako na sababu kwa ibada hii, ako na sababu kwa maisha ya mtu kwa ibada hii, avunje hayo madhabahu ya giza. Haleluya. Nitamalizia katika hiyo 13. 13 inasema moto utatunzwa uwake. Naomba ushike hiyo point. Kuna kitu Mungu ameweka kwako. Ndani yako kuna madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa, ambayo usiruhusu ukapoa moto. Kuna moto Mungu amekuwekea ambao unafanya unashinda haya. Moto unapopoa, shetani ndio anapata nafasi kwa maisha ya mtu. Lakini ombi langu, uchochee moto ulio ndani yako. Haleluya. Uchochee karamu uliyowekewa kwa mikono. Haleluya. Leo labda nimeleta neno somo ambalo wengi wameshindwa kulielewa, lakini ninachojua tuko na Mungu aliye juu ya yote. Haleluya. Ambaye anateketeza, ambaye anaharibu, ambaye anavunja vunja kila madhabahu, kila maashera. Huyu ni Mungu. Hata kama umeenda wamekula viapo kwamba watese familia yako, lakini nina habari njema kwamba kuna damu ya Yesu kupitia kwa madhabahu haya inaenda kuvunja vunja kila spiriti za wanazorusha. Bwana anaenda kusimama na wewe. Haleluya. Naweza ukayumbishwa, mtoto wa Mungu. Yaani ujumbe huu niliupokea kwa uzito, nikasema laiti ingekuwa masaa yale nilete hilo neno, lakini ikawa ni saa 6 za usiku. Nikasema Bwana, hilo neno umelipa. Mungu anaweza kuleta neno, kumbe ana kusudi na mtu mmoja. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo huyo mtu afunguliwe kwa ibada ya leo, atoke katika madhabahu ya magonjwa, atoke katika madhabahu ya mikosi, atoke katika madhabahu ya laana. Bwana, fungua kurasa kwa sababu ya mtu huyo. Kile utashika kwa mikono yako, Bwana akifanikishe, kisipeperushwe na mipango ya adui. Haleluya. Utakuwa na sita, tusimame kwa miguu yetu. Kuna wengine ni madhabahu yamejengwa, wasivuke level hiyo. Wanapofika hapo ni kikomo, wanarudishwa nyuma, hawasongi hatua. Miaka inaenda, miaka inarudi, wapo pale pale. Hayo ni madhabahu. Lakini Baba, moto uliowaka katika madhabahu ya makuhani ya Walawi ulikuwa ni wa kuteketeza mambo yaliyosimama kinyume, yaliyokuwa magumu kwa watoto wako. Madhabahu yote kupitia kwa ibada hii tunakataa kila falme zote, Tunakataa kila madhabahu yote kwa ibada hii yavunjike, yakaachilie kwa jina la Yesu. Madhabahu yote yaliyotumwa, madhabahu yaliyonenwa, tunatamka moto wa Yesu, tunatamka neema ya Roho Mtakatifu ikavunje kila nira, ikavunje kila madhabahu katika jina la Yesu. Ni biashara yako mtoto wa Mungu na Mungu, ita neema ya Bwana, ita kibali cha Bwana katika jina la Yesu. Kila spirit unazopigana nazo, kila madhabahu yaliyoinuliwa kupitia kwa madhabahu haya, tunasambaratisha, tunavunja, tunavunja, yakavunjike. Sikieni mapepo, sikieni